Hodi.
Nakuja, nakuja. Oh, mjukuu ni wewe? Ah, nakuja.
Asante bibi. Shikamoo bibi.
Ah, marahaba mjukuu wangu.
Unaendeleaje?
Ah, mi naendelea tu vizuri.
Ah, mimi
Mjukuu wangu kaa hapa.
Marahaba, jambo.
Unahitaji kiti?
Ah, mimi sihitaji kitu.
Ah,
Bibi, nimekuja kuangalia kama bado unaendelea na wokovu.
Mimi eh? Nini?
Wokovu.
Ah, ule ambao uliniambia ile kipindi kile jana, sijui juu sielewi. Eh?
Jana, jana.
Ah, hapana, huo sijaweza kuendelea nao, maana siwezi kuendelea nao, nilikuwa tu nakufurahisha tu pale.
Kwa nini bibi? Unajua Yesu?
Hamna, niliona unanibana bana sana.
Hapana bibi, unatakiwa kumjua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana usimtegemee mtu yeyote kwamba anaweza kuwa mkombozi wako, kwa sababu mtu unayetakiwa kumtegemea ni Mungu peke yake.
Nisitegemee mtu. Mimi watu wananiletea vyakula, mimi nisipomtegemea watu mizimu itanipiga.
Ndiyo. Hapana, katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hiyo
Mimi nimelaaniwa?
Sio mimi ninayesema hivyo, ni neno la Mungu ndio linalosema.
Nimeelewa. Ni wale nao wategemea.
Hapana, sio kwamba ni wale unaowategemea ndo wamesema hivi. Ni kitabu cha Yeremia. Yeremia ndiye aliyeandika enzi zile za zamani, na hii ni Biblia, neno la Mungu ndo inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake.
Umekuja kufanya nini huku?
Mimi nimekuja kukuhubiria habari njema za wokovu.
Uyaweza shika na ile siku jamani, wewe mjukuu bwana. Mimi siwezi kuendelea na wokovu kwa sababu
Hapana bibi, mimi ni furaha yangu kukuona wewe uko ndani ya Yesu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako, ndipo maisha yako yatakuwa ya amani. Utaacha kuwategemea watu, utaanza kumtegemea Mungu, maana Mungu ndiye mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo Mungu hajakuumba wewe ili uanze kuwategemea watu wengine, amekuleta duniani ili Bibi, kuwa mtulivu.
Kelele.
Bibi, neno la Mungu linasema amelaaniwa. Kwa hiyo yule anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa.
Mimi nimelaaniwa mtoto wewe?
Hapana.
Eh?
Unatakiwa kumtegemea Mungu peke yake.
Mjukuu, Naomba sisi tuondoke tu tuingie ndani.
Bibi, tulia kidogo. Mimi nataka kukwambia, wacha, unapomtegemea mwanadamu anaweza akakupeleka hata kwenye njia za uovu. Sasa mtu
Kama kawafuata wale watoto wangu wako ndani, naweza kukupa namba. Mimi kwa kweli mjukuu wangu nilikuwa nataka kuendelea nao, niliushindwa.
Sio kwamba uliushindwa.
Niliushindwa.
Uokovu sio kwamba ni kitu kigumu au mzigo mzito.
Niliambia nisifanye.
Kwa nini sasa bibi? Unaona kazi za kuwategemea watu. Ukiwa mtegemei mtu hawezi kukupeleka kwenye njia za uovu, kwa sababu mtu anaweza akakuendesha tu.
Uovu wananipa chakula, uovu wananilisha. Wewe uniletee chakula basi.
Hapana. Hapana bibi, ukiwa ndani ya Yesu, unajua ukiwa ndani ya Yesu, Yesu anakupa kila kitu.
Niletee chakula na nitamkubali Yesu.
Yawe magari, yawe nini.
Niletee magari, niletee nihamishe kwenye hiki kibanda changu hapa.
Sawa, lakini ukiwa ndani ya Yesu unamtolea Mungu sadaka, anakupa.
Nilijua tu, nilikuwa najua tu nyewe unataka sadaka. Nilikuwa najua.
Sio kwamba nataka sadaka. Yesu anasema mkono wa yule anayetoa.
Mimi sina sadaka. Kama wewe mchungaji wenu sijui ni mchungaji sijui mchungaji wenu, sina sadaka mimi, sina sadaka cha kwanza.
Pale unapotoa ndipo unapobarikiwa.
Hujaona, hii sio banda la kuku wala banda sijui la mbuzi, ni chumba changu ninacholala nacho. Sio nasikia hapa.
Sasa ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Yesu.
Nalala hapa kuku, ng'ombe, mimi na mimi hapa pa juu. Unasikia wanagonga gonga, ni mimi nalala huko.
Unaona?
Sasa sina hela.
Ukiwa ndani ya Yesu.
Nitakupelekea mbolea nani kule.
Ni kwamba hata ukipeleka kitu chochote ambacho Mungu amekupatia kinakusaidia.
Mjukuu,
Mungu atakusaidia pale unapomwamini Yesu. Mbona hutokuwa na banda tena? Mungu atakupa utajiri, maana yeye Yesu hajakuleta duniani ili uteseke. Sasa pale
Banda. Hii ni banda ya nyumba.
Ni nyumba sawa.
Mna madharau nyinyi.
Sio kwamba tuna madharau. Mimi nataka kukuambia kwamba Yesu anaweza akakutoa hata kwenye hii nyumba ndogo akakupeleka kwenye nyumba kubwa, kwa sababu Yesu ndo msaada mkuu.
Anitoe kwanza ndo nitaenda. Anitoe. Akinitoa mimi, yani ninanyosha miguu, ninamwacha huyu mbana na uchoma tena na uchoma.
Yesu hawezi kumpatia yule mtu ambaye amwamini. Hawezi kumpa mtu ambaye amwamini. Kwa hiyo unapomwamini Yesu na kuokoka na kumtegemea, bibi tulia kidogo.
Wewe mtoto hivi wewe.
Ni kabila gani? Alafu kwanza unakulaga umekula nini leo asubuhi?
Bibi,
Bwana unaning'ang'ania sana. Au umetumwa utafute sadaka utachapwa?
bibi, sikia kidogo. Hapana, mimi nimetumwa nikuhubiri habari njema na pia nimetumwa na Mungu.
Heshima, mimi ni bibi, umenisikia? Bibi. Nikitoa makombora yangu akakufuata.
Sawa bibi.
Wallahi wewe sijui utakuwa wapi.
Sawa bibi, mimi nataka kukuambia tu ukubali kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako.
Ah, niache.
Atakusaidia, mbona kila kitu kitakuwa sawa pale utakapomkubali. Utaacha kuwategemea watu. Pale utakapompokea Yesu utaanza kumtegemea tu.
Wewe umtegemee mama yako akuletee chakula.
Mimi simtegemei mtu yoyote, namtegemea tu Mungu peke yake ndiye anaweza kuniokoa na maisha yangu. Wewe unachotakiwa, mwanadamu hawezi kukupa uhai. Wewe unapumua hivi, ni nani anakupa upumzi huo?
Mizimu yangu.
Yesu wangu wa Nazareti. Yaani wewe kumbe unapumua kwa ajili ya mizimu yako.
Hebu kwanza niache nifunge matambara.
Mizimu yako sasa nikwambie, mizimu yako haiwezi kukufanya uwe hai hivyo. Mungu peke yake.
Unataka niachane na mizimu yangu mjukuu? Unajua nilipea nini?
Wewe bibi, sikia nikwambie, bibi sikia nikwambie.
Eh? Naomba uondoke. Mjukuu wangu, unaweza kumchapa chapa afu umfukuze? Eh?
Bibi sikia nikwambie kidogo. Wewe unatakiwa kumtegemea Mungu.
Uone hii sura. Mbona unaning'ang'ania sana? Mimi sije kwenu. Na sitawaloga sasa, nimesema sitawaloga hiyo kanisa.
Bibi sikia kwanza.
Niko labda umetuma kwangu.
Sawa bibi sikia. Mimi nataka kukwambia tu mtegemee Mungu.
Kuna majirani zangu huko hawajaokoka, mimi kawafuate.
Mimi Mungu amenituma kwako. Anataka kuokoe wewe pamoja na nyumba yako.
Amekutuma kwangu.
Mungu amenituma nije nikuhubirie habari njema za wokovu.
Alafu
Alafu uokoke na kumpokea Yesu.
sasa nitafanyaje kuwaacha hao?
Sasa unachotakiwa kufanya ni kuokoka. Ukishampokea Yesu tu na kuwa Bwana wa maisha yako, ukawa ukitoa sadaka. Pale unapotoa sadaka Mungu anakuongezea. Ukitoa kidogo lazima Mungu atakupa kikubwa.
Sina hata mia. Ni sasa jamani, ningeenda bandani kwangu sasa sina hata mia maana
Sawa, Mungu anajua shida yako. Pale unapompokea tu Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, atakupa kila kitu.
Sina hela jamani.
Lakini neno linasema unayetakiwa kumtegemea tu ni Mungu wa mbinguni, sio mwanadamu. Kwa hiyo usimtegemee mwanadamu kwamba anaweza kukupa pumzi ulionayo. Usimtegemee mwanadamu kwamba anaweza kukufanyia kitu ulichonacho. Maana Mungu anaweza kufanya kitu kimoja akamwondoa huyo mwanadamu unayemtegemea. Akishamuondoa huyo mwanadamu unayemtegemea, utaanza kutegemea nini? Kwa hiyo usipomtegemea Mungu, Mungu anaweza kuwa na hasira akamwondoa huyo mwanadamu, na akisha kufa tayari, nani utakuwa unamtegemea tena? Kwa hiyo anayetakiwa kumtegemea ni Mungu, ni Mungu peke yake wa mbinguni. Kwa hiyo bibi, umekubali kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako?
Nitalifikiria hilo jambo.
Sawa bibi, naomba nikuombee kidogo.
Mjukuu, mjua yule mwambie alinichoma usiku nilishindwa kulala na leo tena nilishindwa kulala mjukuu.
Hapana bibi, mimi nakukabidhi tu mikononi mwa Mungu. Atakusaidia tu, hautakuwa na shida yoyote.
Mungu anisaidie.
Baba Mungu mwema, namkabidhi bibi huyu mikononi mwako. Pale mfalme anapokaa na kujifikiria, anahitaji Mungu mkono wako uwe katikati yake. Neema yako na baraka zako vikamfunike, ukamfunike na kila roho zote zinazoinuka, funika familia yake na kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa. Mungu ukamwangalie na ukaone shida zake zote alizonazo, ukamfunike kwa mkono wako wenye nguvu na baraka zako zikaendelee kuwa pamoja naye. Ukamwondolee mbali na vishawishi vyote vinavyoweza kumrudisha nyuma. Neema yako na mkono wako vikae pamoja naye. Ninaomba haya machache nikiamini mengi unakwenda kutenda kupitia jina lako takatifu. Amen. Bibi, sasa hapo unapona na kila kitu kitakuwa sawa, lakini kumbuka kumkubali Yesu. Yaani pale utakapookoka tu, pale utakapoukabidhi moyo wako kwa Bwana na kila kitu ulichonacho kwa Bwana, basi atakuokoa, kila kitu kitaisha, shida zako zote zitaisha.
Tayari naomba kuondoka.
Sawa bibi, naondoka. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Amina.
Amen. Jesus.
Mjukuu njoo. Tukaangalia kule nyuma kama kuna nasikia kuna kuku analia.